Mastaa wa kike wanapendeza sana sasa hivi. By the way, fashion ambayo imekuwa pendwa kwao, yani fashion ambayo inavaliwa sana sasa hivi ni hii fashion ya abaya, na ni mavazi ambayo yanaendana na huu mwezi mtukufu, kwa sababu ni mavazi ambayo yanawasili maungo yao kwa asilimia kubwa sana, ndio maana wanayapenda na yana muonekano mzuri sana na yanaendana na hadhi yao, yapo kistaa zaidi, si ndio? So miongoni mwa mastaa wa kike ambao wanapendeza sana kwenye hii fashion ya abaya ambayo imekuja kuwa talk of the town sasa hivi ni huyu Lulu Diva. And of course sasa hivi ukipita kwenye page yake Instagram unaweza ukashangaa, yani huyu ndio Lulu Diva ambaye mimi namfahamu au ni Lulu Diva gani, kutokana na namna ambavyo anajistiri na hayo mavazi ya abaya. Yani sasa hivi Lulu Diva anajistiri mpaka kichwa. So Lulu Diva kitu ambacho kinamfanya apendeze zaidi na haya mavazi kwa sababu yeye ni mrefu sana, na unajua abaya ni vazi fulani hivi ambalo linakuwa kubwa, linafika mpaka chini. So urefu wake na abaya ni vitu ambavyo vinaendana kabisa, akilivaa inakuwa limemtoa, na shape yake sio shape kubwa sana, ni shape ya kawaida. So hivyo vitu ni vitu ambavyo vinaendana na vazi la abaya kabisa yani. Na Lulu Diva bwana, tumezoea kumuona akiposti picha au video kwenye ukurasa wake wa Instagram ambazo zinamuonesha maungo yake yale, zile kwa asilimia kubwa sana ndo ambazo alikuwa anazingatia, lakini sasa hivi amekuwa wa tofauti kabisa. Ni Lulu Diva anawafurahisha watu wengi, na nadhani watu wanatamani hii Ramadhani isiishe ili waendelee kuona huu muonekano wa Lulu Diva. Na sasa hivi kama alikuwa anapendeza zamani, basi sasa hivi kapendeza mara 10 yake. So Lulu Diva ndo ambaye tumeanza kumtazama na unaona namna ambavyo anapendeza kwenye vazi la abaya, si ndio? Tuangalie mpaka nafasi inayofuata. Hapa tunaenda kumtazama na mwingine ambaye anaendana na hili vazi ni Chuchu Hans. Chuchu Hans pia bwana amekuwa na haya mavazi kwa muda kidogo, naona sasa hivi amechange. Ukiona ameonyesha maungo yake, basi yupo kwenye mazoezi, lakini ni mtu ambaye anajizingatia sana. Lakini kwenye swala zima la abaya, yeye linamtoa urefu pia unachangia hapa, yani kama Lulu Diva tu, urefu wao ndo ambao unawabeba kwenye hili vazi la abaya. Unaweza ukaona hapo rangi ambayo ameichagua kwanza ni rangi fulani hivi amazing kabisa, sio rangi ambayo unaweza ukaikuta kila sehemu, na upe wake ni vitu ambavyo vilikuwa vinaendana. Kama ana mtu ambaye anamvesha, yani stylish, basi hapa alimpatia kinoma noma. As you can see, kafunika mpaka kichwa chake. Kwenye huu mwezi mtukufu wa Ramadhan, naona mastaa wengi sana wamebadilika na wamebadilisha pia tabia zao, akiwemo Chuchu Hans. As you see muonekano wake hapo, namna ambavyo unaonekana. So Chuchu Hans ameingia kwenye listi yetu na tumemtazama, unaona baya namna ambavyo imemtoa, yani kaivaa vizuri kabisa, si ndio? Tuangalie nafasi inayofuata hapa, tunaenda kumtazama Diva the Boss Ready. Pia ni miongoni mwa mastaa wa kike ambao wanapendeza sana kwenye histeri ya abaya. Unaona namna ambavyo lilimtoa sana hilo abaya jekundu ambalo lilivaa. And of course lina muonekano fulani hivi amazing kabisa, linaendana na rangi yake mwenyewe. Na Diva bwana, tumezoea kumuona kwenye mavazi fulani hivi ambayo yanakuwa yapo tofauti na haya, lakini sasa hivi ameamua kuingia kwenye vazi la abaya rasmi na anapendeza kinoma noma yani. Na watu bwana, huu mwezi mtukufu wa Ramadhani design fulani hivi kama ndio wameonekana wanapendeza sana, tofauti na miezi mingine ya kawaida yani. Kama waendelee tu na hizi fashion ambazo wanazivaaga yani. Unaona Diva alivyopendeza, sio yule Diva ambaye tumezoea kumuona na mavazi fulani vya suti labda blouse na vitu kama hivyo. So huyu ni Diva ambaye tumemtazama hapo, na hivyo ndivyo ambavyo anapendeza na vazi lake la abaya. Hopefully umeenjoy kuona huo muonekano wake. Tuangalie mpaka nafasi inayofuata. Hapa tunaenda kumtazama ZQT, pia akaingia kwenye list yetu, na yeye bwana ni miongoni wa wale mastaa ambao wanaachiaga maungo yao kwa asilimia kubwa sana. Yani ukimzungumzia Z unazungumzia fashion, na fashion zake waga anaonesha maungo sana sana sana. Sasa ZQT sasa hivi yupo kwenye mfungo wa Ramadhan, na Mionekano yake sasa hivi imekuwa ya tofauti sana, yani sasa hivi imekuwa ni mrembo na style ndo ambaye anaizingatia, sana, na huu ni muonekano wake, lakini alipiga na kiatu cha fashion pia. So fashion hajaiacha, lakini anajistiri. Unaweza ukaona pia alivyopendeza kwenye hilo vazi hapo na namna ambavyo anaonekana. So Zcute pia kaingia kwenye list yetu kama unavyomuona hapo, na tumemtazama vizuri kabisa. Tuangalie mpaka nafasi inayofuata hapa, tunaenda kumtazama Esma Platnumz pia. Sasa Esma yeye anauza kabisa maabaya, lakini ukiachana kuuza, unaona namna ambavyo amelivaa na limempendeza, yani design fulani hivi kama angekuwa anavaa yeye tu, na hiyo rangi ambayo ameivaa ni rangi fulani hivi adimu kabisa, yani rangi ambayo inampendeza mweupe mweusi anaweza kaivaa na ikamtoa vizuri kabisa. And of course Esma ni mweupe na alipendeza kwenye hiyo fashion yake ya abaya. So naona Fevan, of course Esma, namna ambavyo anaonekana kwenye muonekano wa abaya, yani anapendeza kinoma noma yani. So design fulani hivi kama mastaa wa kike, yani wamechagua hii style ndio iwe style yao ya kuvaa kwenye huu mwezi mtukufu wa Ramadhan. So baada ya kumtazama Esma Platnumz, tuangalie nafasi inayofuata, na hapa tunaenda kumtazama Official Nai pia ameingia kwenye list yetu, na yeye anauza maabaya pia. And of course unafahamu naye alivyokuwa mrembo. So urembo wake na abaya ni vitu ambavyo vimeendana, yani ni fashion ambayo imemtoa kinoma noma. Unajua Nai na yeye pia ni mmoja kati ya warembo ambao waga wanazingatia sana zile fashion za kuonesha mongo yao sana, kuvaa vipensi nini, vi crop top, lakini sasa hivi amekuwa ni mtu wa kuvaa abaya sana, na hizo abaya zinamtoa kinoma noma. Yani you can see naye anafunika mpaka kichwa sasa hivi. Huu mwezi mtukufu umekuwa ni mwezi ambao umewafurahisha watu wengi sana kwa hawa mastaa, namna ambavyo wanapendeza na wanavyovaa. So naye ameingia kwenye listi. Tuangalie nafasi inayofuata hapa, tunaenda kumtazama Yammy pia kaingia kwenye listi yetu, na Yammy bwana, ukipita kwenye page yake ya Instagram utaelewa ni kitu gani ambacho nataka kukizungumzia. Unajua Yammy ni miongoni mwa wastaa wa kike ambao wanajiachia sana, yani since ameambiwa achangamke, basi alianza ile fashion ya kuvaa crop top na maungo yake ya tumbo alikuwa anaonekana sana kwa asilimia kubwa. So sasa hivi yupo kwenye mfungo wa Ramadhani, na unafahamu Yammy ni miongoni mwa mastaa wa kike ambao wamekulia kwenye dini sana, yani wamelelewa kwenye hayo malezi, na alivyokuwa anaanza muziki mamake alikuwa anapata changamoto kidogo namna ambavyo mtoto wake anavaa na vitu kama hivyo. So yeye yupo kwenye muonekano wa abaya, na hili hapa ndio abaya ambalo alilivaa. Yaani unajua mtu ambaye amevaa hivi vitu kwa muda mrefu, akivaa unajua kabisa kwamba hivi ni vitu vyake. So kwa upande wa Yammy pia ipo hivyo. Yaani ukimuona kabisa unajua kabisa kwamba hivi ndio vitu vyake. Yaani anapendeza kinoma noma akivaa hii fashion ya abaya, na mimi pia nimependa namna ambavyo hii fashion imemkaa na imemtoa vizuri kabisa, si ndio? So Yammy ndo ambaye tumemtazama hapo na ndio ambaye ametufungia list yetu siku ya leo katika hao mastaa wa kike ambao wanapendeza zaidi wakivaa fashion ya abaya. Ni saa yupi wa kike ambaye amekuvutia zaidi katika hizo fashion za abaya ambazo nimekuletea siku ya leo? Let me know on comment section uweze kuniandikia, and make sure una subscribe na una turn on alama notification ili wa kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Mpaka mwingine tena, bye bye.